Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Jina langu naitwa Ahmada Salum Suleiman, ni mratibu wa tukio la ujio wa Hassan Mwakinyo, bondia huyu wa ngumi anayetuwakilisha vyema nchini Tanzania kimataifa. Na kesho tarehe 23, Mungu akipenda, tunatarajia kumpokea bondia huyu. Atafikia katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume International Airport saa 4, na watu wengi sana watakuja kwa wingi mkubwa kumpokea. Kwa tutakuwa tuna shangwe, tuna ngoma, tuna sherehe, waandishi wa habari watakuwa wengi pale. Atapokelewa na mstahiki meya wa jiji, na baada ya hapo tutaondoka moja kwa moja mpaka katika hoteli tuliyoandaa Abla Beach Apartment, iko Betrasi pale. Baada ya kufika akiwa amekaa, ataungana na Wazanzibari wengine wote kutembelea katika vivutio vya utalii, kuzunguka, kuona, kujifunza, kujua wapi nchi inatoka, wapi tulipo na wapi tunapokwenda, katika dhamira ile ile ya kutengeneza nafasi za ajira na fursa mbalimbali kwa vijana. Lakini pia siku ya kesho atafanya media tour kutembelea hizi sehemu za matangazo, kuzungumza, kutueleza kipi alichokuja nacho na kipi ambacho anatazamia kwa upande wa Zanzibar. Na kwa siku ya pili ambapo itakuwa Jumanne tarehe 24, Hassan Mwakinyo pamoja na kamati nzima ya uandaaji na Wazanzibari wengine wataungana kutembelea katika ofisi ya waziri wa vijana, habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Mwita. Tutazungumza naye katika kuangalia namna gani tunaweza tukakuza swala la fursa za michezo katika nchi yetu, lakini pia atapata fursa ya kutembelea na Wazanzibari wengine katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud. Baada ya hapo tutaongozana na mstahiki meya wa jiji kutembelea katika kituo cha kulelea watoto yatima kwa sababu ya chakula cha mchana, kugawa zawadi na kuangalia fursa mbalimbali katika watoto wale na katika kijamii. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo atakuja Zanzibar kwa mnasaba wa kuweza kupongeza washabiki wake upande wa Zanzibar waliomsapoti kupitia mitandao ya kijamii na hata live katika mapambano mbalimbali yaliyopita na yaliyosababisha ashinde.
He is the former WBA Pan-African Super Welterweight Champion. Please welcome Hassan Champez One Time Mwakinyo.
Kwa jina anaitwa Amur Amrani Umbaya, jina nyingine maarufu kwa Amuri Mzungu. Na hapa nasubiri kwa hamu Bwana Mwakinyo kuja hapa, sababu katika mtu ambao anamarisha mchezo wa ngumi Tanzania, yeye mmoja hapo katika baada ya kina Matumla anakuja yeye. Na nimefurahi sana kwa yeye kuja hapa. Mimi hasa namjua toka yuko mdogo mdogo, namjua tena alikuwa mzuri toka mdogo yule, na bondia mkali katika mabondia wa kweli hapa Tanzania, yeye mmoja hapo. Wengine fake fake tu akitoa kiduku sio nani wala hana issue yoyote, lakini yule bondia kweli kweli. Bondia wa hapa ana kazi mbili, utamkuta pengine anauza mtumba au anauza duka huko anafanya mazoezi ya ngumi. Tofauti na wenzetu Ulaya. Ulaya yeye ana kila kitu, yeye mambo ngumi tu, mazoezi, analala, anaamka, anakula, mazoezi, analala, anakula, mazoezi, tofauti na hapa. Hapa atafute kula yake ndo aende mazoezi kwanza.
Jina naitwa Omar Uledi Juma. Ni mfanyabiashara, naishi Zanzibar kwa miaka mingi kidogo. Katika ujio wa Hassan Mwakinyo, mimi au sisi na pamoja na mratibu wetu Bwana Ahmada, ni faraja kwa Wanazanzibari, kwa sababu mtu anayekuja kutoa support na akathamini Wanazanzibari kwamba kuna ndugu zangu upande wa pili kwa visiwani Unguja, nikatoe support zao kwa lile ambalo analionyesha, sababu Hassan Mwakinyo ni kijana ambaye kaliwakilisha taifa vizuri sana mpaka kufikia wakati wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akimtaja katika sehemu zake bungeni kule, kabla kijana hajapanda kwenye pambano, ilimeta faraja kubwa sana katika nchi. Kwa hiyo kuna kila ina sababu kumleta Hassan Mwakinyo hapa kutoa shukrani zake za dhati kwa wana Zanzibari na kutembelea katika vituo vya watoto mayatima kama hivyo, na pia katika vituo vya watoto yatima tutamwomba Hassan Mwakinyo kama alivyosema yeye mwenyewe atashiriki pia sehemu ndogo ya usafi. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wana Zanzibari ambao watakaokuja katika sehemu kama ile kufanya usafi na champion Hassan Mwakinyo ambaye anatambulika kidunia.
Mi kwa jina naitwa Nadir Hamiar Said, ni mkazi wa Kikwajuni Zanzibar. Tuna faraja kubwa kwa ujio Hassan Mwakinyo. Kama mimi bondia, mchezaji wa ngumi na dream kubwa na malengo ya kufika mbali. Kwa hiyo na faraja kubwa kwa sababu kama sisi Zanzibar Ni watu ambao kama tuko nyuma sana tumewekwa kwenye hili jambo, kwa sababu serikali yetu hairuhusu kucheza huu mchezo, umeona, na ni mchezo mzuri ambao unatuwakilisha sisi kitanzania, yani kimataifa, umeona. Kwa mfano atoke hapa mchezaji Zanzibar aende kucheza nje au nchi yoyote ambayo nje na Afrika, umeona. Kwa hiyo ni uzuri yani kama yule mchezaji okay atatajwa anatoka Tanzania, umeona, lakini Tanzania sehemu gani? Anatoka kisiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni faraja yani kwetu sisi kuwa tunaweza na tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi, umeona.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.